Kuna matanga, pastor.
Haya, kwa picha simama, kata hiyo kwanza uanze upya.
Ndugu, unaitwa nani?
Mimi naitwa
Ngoja, ngoja kwanza. Iko tayari. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Edwin Baraza. Mimi ni former street youth na sasa hivi mimi ndio nasimamianga street families.
Hawa watu waweke chini kidogo, tunamaliza tu tunakuja. Waweke chini kidogo.
Ah.
Na mimi nikiwa pale street, maisha haikuwa rahisi. Maisha ya street ni ngumu. Kama unaona kuna wasichana wetu, unapata msichana akiwa mdogo, sababu ako street na hana pesa, unapata nadanganywa hata na mwanaume mkubwa. So unapata wasichana wetu wa street, mtu ako na 14 years na unapata pengine ako na mtoto.
Hebu tuelezee maisha yako, ulitokaje huko ndio kwanza ndio
Okay. Okay, mimi ndo nitoke street, nilikutana tu na wachungaji kama nyinyi, wakatuhubiria tukiwa street, nikaamua kufuata mambo ya kanisa.
Kuna mmoja hapo hapa mwenye mlikutana naye?
Wale tulikutana nao hawakuwa kwa sababu ni story ya kitambo sana, nikiwa mtoto wakanihubiria, nikajaribu kufuata mambo ya kanisa na maisha yangu ikabadilika.
Okay.
Lakini licha ya kuwa maisha yangu ilibadilika pale street, bado kuna challenges zina sababu maisha ni maisha, bado nikiwa pale mpaka unashangaa nini mbaya. Mtu hapo kama saa hii nyumba yangu ilichomwa, sina kitu yoyote, so automatically ni kama bado narudi wapi? Pale street.
Ni kama ile maisha inakuvuruta tena.
Ni kama ile maisha bado inarudi nyuma.
Mm.
Saa hii naweza sema tu mimi ni wa street sababu iliungua mattress, kitanda, manguo zote ziliungua. Licha ya kuwa mimi ni mkubwa yao, pia bado niko na challenge. Kuna wenye wametrainiwa hapa, kuna mahairdressers, kuna macarpenters, kuna watu wamesoma mason. Ni ile watu wa kukaa nao karibu, nani sote mkilia vijana wanaweza badilika, maana ukikaa na mtu karibu ndio utajua huyu ni carpenter, utajua huyu alisomea hii kitu, utajua huyu amebadilika, utajua huyu hajabadilika. So that from there.
Kwa hivyo ni watu wako na skills, eh?
Hawa ni watu wako na skills, si ati ni watu. Plus, unaona vijana wa street
Mm.
kama tunaweza hata
Kwa hivyo akipata msaada wa machines hivi.
kuna mwenye anajua kweli sisi kama hivi tushikane, tuunde group entertainment. Si unaona vijana tutakuwa tunaenda kama hata kama ni wengine hawananga time na wengine. Unanielewa? Hawana mahali pa kukaa. Wewe imagine maisha yenyewe, hauna kitu yenye unaweza keti, hauna kitanda yenye unaweza lala.
Na mkitoka street pia mnaweza ingia kanisani sasa mnaanza.
Si kuna huyu kijana wetu hapa mumesema
Eh?
Ann Midija.
Ani unaangalia kule, unaangalia
Midija.
Ann Midika.
Ah, mimi naitwa Ann Midija.
eh.
Mimi ni street family.
Mm.
Ann ni mtu yangu, mabeshte yangu, familia yangu yenye najua.
Mm. Mm. Mm.
Lakini niko na familia lakini hao wanitreat venye wananitreat sana.
Mm.
Lakini naomba msaidie.
Maisha ya huko street yako namna gani?
Ni ngumu kwa sababu kuna wale wenye wamezaa pale street, wana mahali pa kulala, wanahangaika, wana chakula, wana pampers, wana chochote.
Mm. Mm. Wewe ulizalia huko?
Hapana,
Umekuja na mtoto huko?
hapana, mimi mtoto yangu ako kwa mama.
Oh, sio yule ulikuwa na yeye.
Hapana, huyo ni mtoto wa sister yangu.
Eh.
Lakini mimi napenda street family kwa sababu hao ni kitu moja.
Changamoto gani ambazo unakutana nazo huko?
Ukiwa na changamoto hapa ni ukiwa kama na shida, kuna wale watu support. Ukiishi kwa plot, ukienda kurent nyumba, hakuna mtu anakupea nyumba kwa sababu wanaona nyinyi ni waizi.
Mm.
Bedhi sisi waizi, ile kujitafutia, kujiasulia.
Mm.
So mimi ningeomba kitu moja, hao wangeacha gang.
Na wewe ungetamani kuolewa ndio uanzishe maisha yako na usonge mbele ama namna gani?
Ningetamani, natamani sana ndoa na nilee familia yangu, watoto wangu, at least watanisupport mahali baadaye.
Mm. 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 Mm.
Lakini unajua huwezi saidiwa mahali kama huwezi pata support mahali kama una hii kitu. Kwa mtu akiona una pesa venye mmetuita hapa
So tungeweza penda hivi kwanza kisana sana sana kwa wasichana.
kama unakaa huwezi enda place.
Umeona sisi wasichana tunaumia sana tukiwa na hao.
Nini ilikufanya ukapatikana kwa street? Ngoja tu kidogo, tunakuja kwake.